Filamu inaanza wakati Cairo Sweet, msichana wa miaka 18, anaposimulia kuhusu maana ya kuwa mtu mzima. Anaishi peke yake kwa sababu wazazi wake, ambao ni wanasheria, wako nje ya nchi kwa muda mrefu. Anaeleza jinsi anavyopata faraja kupitia uandishi na anatamani kupendwa na kutojihisi mpweke. Anataja jinsi alivyokutana na mwalimu mmoja ambaye pia ni mwandishi. Cairo anaingia darasani ambapo Jonathan Miller, mwalimu wa fasihi, tayari yupo, ingawa darasa halijaanza kwa saa moja nyingine. Anamwambia kwamba anaishi Level Hill, jambo ambalo linamshangaza sana. Jonathan anampa orodha ya vitabu watakavyosoma darasani, lakini Cairo anamwambia tayari ameshavisoma vyote, jambo ambalo linamshangaza zaidi. Hivi karibuni rafiki yake Winnie anaungana naye na tunagundua kuwa huu ni mara yake ya pili kuhudhuria darasa hilo. Tumbo lake linanguruma na anaondoka pamoja na Cairo kwenda kutafuta chakula. Baada ya wao kuondoka, Jonathan anakagua vitabu ambavyo Cairo alileta darasani. Rafiki yake na mwalimu mwenzake, Boris, anaingia na kumuuliza anachosoma. Kitabu alichoshikilia Jonathan ni riwaya ya kimapenzi iliyojaa maudhui ya wazi, na Boris anakichukua kabla ya kuanza kusoma kwa sauti. Jonathan anachukua kitabu na kwenda kula biskuti alizokota kutoka kwa Boris. Boris anapata kitabu cha Cairo na kumwambia Jonathan kuwa Cairo ndiye mtu pekee aliyewahi kukichukua kutoka maktaba. Nyumbani, Beatrice anajishughulisha na kazi zake huku Jonathan akijaribu kuvuta usikivu wake. Anamwambia kuhusu Cairo na vitabu anavyosoma, pia anamtaja kuwa Cairo alikichukua kitabu chake kutoka maktaba. Lakini Beatrice anamdhihaki. Anapokea simu kutoka kwa Amy na Jonathan anaondoka kwenda kusikiliza muziki huku Beatrice akikasirika kutokana na mazungumzo yake kwenye simu. Baadaye wanashiriki kinywaji na Jonathan anaanza kusoma mistari kutoka kwenye kitabu Under the Roofs of Paris. Wanapokumbatiana na kubusiana, simu ya Beatrice inaita na anahitajika kuondoka. Boris analalamika kuhusu wikendi mbaya aliyoipitia wakati yeye na Jonathan wanapokaa kwenye uwanja wa mpira wa kikapu. Wanatazama msituni na Boris anasema kuwa kunaweza kuwa na roho za wafu huko na mia fulani unakula roho za marehemu. Ghafla, Cairo anatoka msituni na kuwasalimia. Wote wawili wanamhoji na Boris anampa biskuti kabla ya kuondoka huku akimdhihaki Jonathan. Jonathan anamuuliza Cairo kama haogopi kutembea peke yake msituni, lakini anajibu kuwa yeye ndiye kitu cha kutisha zaidi humo. Wakati Boris anapita kwenye ukumbi wa shule, Winnie anamzuia na kuanza kumchezea. Wanazungumza na Winnie anasema anataka kuwa kwenye darasa lake na anahitaji msaada wake. Cairo anamwangalia kutoka pembezoni. Winnie anamwambia Cairo kwamba anajaribu kumteka kimapenzi Boris na anauliza kama Cairo anahisi wivu kwa sauti ya mzaha. Winnie na Cairo wako nyumbani kwa Cairo ambapo Winnie anavuta sigara. Winnie anauliza wazazi wake Cairo wako wapi, naye anamjibu kuwa hajui watarejea lini. Winnie anamshawishi Cairo kumruhusu amvalishe, akisema anaweza kuwa mwerevu na mrembo kwa wakati mmoja. Cairo anaandika insha ya kuomba kujiunga na chuo kikuu cha Yale, lakini anashindwa kujibu swali linalouliza mafanikio yake makubwa. Winnie anajaribu kumsaidia, lakini hawawezi kupata jibu sahihi. Hatimaye, Winnie anamsihi Cairo afanye jambo la maana ambalo anaweza kuandika kuhusu. Cairo anamuuliza Winnie kama ana mpango wa kweli wa kulala na Boris, naye Winnie anasema kuwa anataka kufanya mara yake ya kwanza na mwanaume mkubwa zaidi. Pia anamwambia Cairo kuwa Jonathan anamwangalia tofauti na wanafunzi wengine, lakini Cairo anakataa kuamini hilo. Katika darasa, Cairo anamtazama Jonathan kwa muda mrefu. Jonathan anamwambia akae baada ya shule. Boris anaingia darasani kwa Jonathan na kuuliza kuhusu Beatrice na kitabu anachoandika. Jonathan anamwalika kwa chakula cha jioni na kumwambia aoge kabla ya kuja. Baada ya Boris kuondoka, Jonathan anawasha muziki na kuanza kucheza. Cairo anampata akicheka peke yake. Wanakaa kwenye sofa na Jonathan anamuuliza Cairo kama amewahi kuhudhuria vikao vya mashairi katika kijiji cha Victoria. Anamwambia ende wikendi inayofuata. Anamsifia Cairo kwa talanta yake ya uandishi na kumpa mtihani wa katikati ya muhula, andike hadithi fupi kwa mtindo wa mwandishi anayempenda. Cairo anamwambia kuwa amesoma kitabu chake na kukiita riwaya ya mapenzi yenye huzuni na hofu. Jonathan anakiri kuwa kitabu hicho ndicho cha kwanza aliandika, lakini hajaandika tena tangu awe na kuwa mwalimu. Cairo anamtia changamoto akisema kuwa hajihisi kuhamasika tena. Jonathan anapopokea insha ya Cairo, anaishangaa kwa kuwa ni hadithi ya kimapenzi iliyo na uhusiano kati yao. Anajiendesha mwenyewe akiandika, lakini Jumatatu anampita Cairo bila kumjali na kumwambia kuwa hadithi yake haifai. Anamwamuru andike upya na kuchagua mwandishi mwingine, vinginevyo atamfeli. Cairo akiwa na hasira anamporomoshea maneno makali, akimwita mwandishi asiye na vipaji, duni na asiye na nguvu za ubunifu. Anatoka darasani